Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha sisi wote, mimi na nyie, kukutana katika maeneo haya bila makubaliano, lakini ni kwa mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa hikma zake yeye mwenyewe ambazo yeye ndio mjuzi zaidi. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi jambo lolote isipokuwa kwa hikma. Kwa hiyo kila jambo ambalo linampitikia mwanadamu katika maisha yake, sawa sawa ni zuri au ni baya, linampendeza alimpendezi, basi yote ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yote ni hikma, na yote yana hikma. Na Muislamu ambaye anaamini hivyo ndiyo yule ambaye anaihakiki nguzo ya sita au nguzo ya tano katika nguzo za imani, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Yani ukiwa unaamini kwamba kila kinachokupitia katika maisha yako sawa sawa ni kizuri, kinakupendeza au kinakuumiza, kwamba kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaridhishwa na hilo, wewe utakuwa umeihakiki nguzo hii ya imani katika nguzo sita za imani, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni shari kwako, lakini kwake hakuna shari, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, washarru laysa ilaik, kwamba shari haielekezwi kwako Allah subhanahu wa ta'ala, wal khairu kulluhu biyadayk, na khairi yote iko katika mikono yako. Kwa hiyo shari ni katika mtazamo wetu sisi wanadamu, lakini katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna shari, yeye hafanyi shari. Kwa hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha hapa pamoja, na tunaendelea kumuomba aendelee kutukutanisha katika vikao vya kheri kama hivi, kama ambavyo tunamuomba atukutanishe katika pepo yake Firdaus al-A'la min al-janna ma habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha ninashukuru kwa nafasi hii ambayo nimepewa shekhe wetu, ndugu yetu Abu Raslan, Allah mhifadhi, pamoja na wengine ambao wanashirikiana naye katika kusukuma gurudumu hili la dawa mbele. Hakika si kazi rahisi, ni kazi ambayo inataka mtu awe amejitoa kihali na mali, na kwamba yeye hatarajii isipokuwa ni malipo ya akhera peke yake, kwa sababu Muislamu yeye anatoa vingi katika juhudi, katika mali, na wala hapati malipo yake duniani. Malipo yake anakuja kuyapata wapi? Akhera. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa pepo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hatarajii huyu Muislamu kuona malipo hapa duniani, bali anatarajia malipo yake kuyapata akhera. Na kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenunua nafsi, amenunua kwa waumini nafsi zao, amezinunua nafsi zao. Ishtara minal mu'minina anfusahum, Allah amenunua kwa waumini nafsi zao, wa amwalahum, na amenunua mali zao. Kwa malipo gani? Bi anna lahumul janna, ili wao Allah aje awalipe pepo. Hii ni biashara. Huyo Muislamu katika maisha yake anafanya biashara na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Bidhaa anayouza Muislamu ni nini? Wewe Muislamu unamuuzia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe unamuuzia nafsi yako na unamuuzia mali yako. Kwa hiyo Muislamu yuko tayari hata kupoteza nafsi yake, kupoteza uhai wake. Muislamu yuko tayari kupoteza mali zake zote, lakini kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo biashara ambayo Muislamu anaifanya yeye na Mola wake, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa huyu mu'min aliyefanya haya pepo. Na miongoni mwa mifano rahisi sana ambayo inaonyesha kwamba Muislamu malipo yake ni pepo ni ile ibada adhim, ibada ya jihad, ibada ambayo mtu anaenda kutoa nafsi. Hivi ni nani anayemlipa huyu? Ikiwa mtu analipwa malipo kwa yale anayofanyiwa hapa duniani, yani mtu kafanyiwa jambo fulani, anatakiwa apewe haki yake, kadhulumiwa, si ndivyo eh? Basi zinafuatwa sheria, inaenda mahakamani kule kunahukumiwa, huyu mtu anapewa haki yake, kadhulumiwa. Yule anayeuliwa akiwa akiitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni nani anayemlipa huyu? Hali ya kuwa hayupo duniani, nani anayemlipa? Hayupo. Hii ni ishara ya kwamba huyu malipo yake ni nini? Ni pepo. Hivi ndivyo Muislamu anatakiwa awe. Kisimsukume chochote katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, katika kufanya maamrisho au kuacha makatazo, isipokuwa ni kutarajia rehma za Mola wake au kutarajia malipo ya Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan, yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake basi na afanye matendo yaliyokuwa mema, ili ukuja kukutana na Mola wako utakutana na malipo mazuri na makubwa ya haya matendo makubwa ambayo umeyapata. Kwa hiyo hii kazi ni kazi ya kujitoa kimali na kinafsi, au kwa taarifa nyingine, kwa maelezo mengine, kihali na kimali, kihali na kimali. Kwa Muislamu anapokuwa anaambiwa ajitoe katika jambo hili la dini, asiwe mzito, kwa sababu yeye malipo yake ni nini? Ni pepo. Pepo ambayo ni bidhaa ya Allah ambayo ni ghali. Allah anasema ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna, kwamba tambua kwamba bidhaa ya Allah ni ghali, ni ghali, haipatikani kirahisi, ni ghali. Na hiyo bidhaa ya Allah ni nini? Ni pepo. Kwa lazima ujitoe, lazima ukandamize nafsi yako mpaka uyapate yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Pia naendelea kutoa shukurani kwa nafasi hii, mimi kama mwanafunzi mwenzenu, kama ambavyo ametangulia kueleza hapa shekhe wetu, lengo ni kujuana. Nadhani sasa tushajuana na tutajuana zaidi biidhnillah, lakini pia ni kukumbushana, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanawafanya waumini waendelee kuwa na nguvu katika imani zao ni kukumbushana. Allah anasema, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusheni, kumbusheni, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Kwa mu'min ana haja ya kuwa anakumbushwa mara kwa mara, hata kama anajua, lakini ukimkumbusha unamnufaisha zaidi.
Ndio maana katika sheria ya Uislamu ukawekwa ibada maalum ambayo kazi yake ni kuwakumbusha Waislamu kila wiki, nayo ni ibada ya khutba ya Ijumaa. Lengo lake ni kuwarejesha Waislamu katika mstari wa yale ambayo yamewapitikia katika wiki yao nzima. Lakini yule ambaye anasoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku, bila shaka anakutana na mambo mengi sana ambayo yanamkumbusha na yanairejesha nafsi yake katika usawa. Kwa hiyo hili ndio jambo kubwa ambalo limenifanya mimi niwepo hapa kukumbushana, kuzinduana na kufundishana yale ambayo hatuyajui, na pia kuna sihiana, kwa sababu dini yetu ya Uislamu ni dini ya nasaha. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Yani tunanasihiana sisi kwa sisi, kila mmoja ana haki ya kumnasihi mwenzake. Yani kama vile ambavyo wewe unanasihi, pia na wewe unatakiwa unasihiwe. Haya ni mambo ambayo yanajenga. Na katika hadithi nyingine akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu mir'atu akhihi almu'min, kwamba mu'min ni kioo kwa ndugu yake mu'min. Yani mu'min mwenzako anakuona wewe mapungufu yako kama ambapo wewe unayaona ya kwake. Kama vile ambapo kioo kinafanya kazi ya kukuonyesha mapungufu katika uso wako, unaenda pale unajitazama, unaona kuna kitu fulani nakitoa, unakitoa hichi, unakiweka sawa, mpaka unatoka mbele za watu ukiwa uko safi. Ndivyo mu'min na mu'min wanafanyiana kwa kule kukumbushana, kunasihiana, wanakamilishana kitabia. Huyu ana mapungufu haya, huyu ana mapungufu haya, huyu anamrekebisha huyu na huyu anamrekebisha huyu. Ukitoka wanatoka wakiwa wamekamilika. Hii ni jambo zuri sana ambalo linatufanya sisi waumini tukamilishane na tupendane. Baada ya hapo tuingie katika maudhui ya muhadhara wetu huu, ambao huu muhadhara asili yake unatokana na risala ambayo imeandikwa na Sheikh Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, risala ambayo inazungumzia hukumu sihri wal kahana wama yataallaqu bihima, yani hukumu ya uchawi na uganga na yale yanayofungamana na hivi viwili. Nikikumbuka maneno ya Sheikh wetu hapa alitoka hapa Abu Raslani, amezungumza kwamba hii markazi inafundisha aqida na mengine katika masomo ambayo ameyataja. Ameanza kutamka aqida kwa sababu aqida ndio kila kitu, ndio msingi wa imani ya Muislamu. Bila itikadi sahihi, hata kama unajua fiqh kiasi gani, unajua mirathi faraidh kiasi gani, unajua nahau, unajua balagha, unajua usul qawaid fiqhiyya kiasi gani, lakini kama fiqh nani aqida yako haiko sawa, basi bado wewe huna ilmu, bado hujawa ilmu, hujawa na ilmu. Ili uwe na ilmu lazima umjue Mola wako, lazima ujue itikadi yako. Kwa hiyo hili jambo ambalo tunalizungumza hapa leo linafungamana na itikadi yetu sisi ya Uislamu. Zama tulizopo sisi za sasa hivi ni zama ambazo zimechafuka sana katika upande wa itikadi, na kila mmoja ambaye anafuatilia mambo atakuwa analiona hili. Hebu angalieni wale wachungaji wale ambao wanajitangaza katika mitandao, wanapokuwa wametangaza kwamba tunaponyesha vilema, tunaponyesha magonjwa sugu, tunaponyesha sijui vitu gani vitu gani vitu gani, sijui kisukari, vitu gani hivi. Katika miongoni mwa watu wengi wanaoenda kuchukua zile tiba au kuwafata wale wachungaji, Waislamu wanaenda au hawaendi? Hili ni swali nakuulizeni nyinyi. Waislamu wanaenda kule kuchukua tiba au hawaendi? Hawaendi, eh?
Wanakwenda, si ndivyo? Bila shaka sababu inawafanya waende kwa sababu itikadi yao hawajui vizuri, na hicho ndicho kinawasukuma kwenda kule. Na hili jambo liko wazi sana, bali wapo hadi ambao wanaritadi, si ndio jamani? Wanahama dini ya Uislamu wanaingia kwenye Ukristo kwa sababu ya yale waliofanyiwa kule na hao wachungaji. Wanaona kumbe huku ndo sahihi. Huu ni mtihani, ni msiba mkubwa sana. Lakini swala la itikadi ni vita kubwa ambayo manabii wamepambana nayo sana na watu wao. Kila nabii alikuwa akiwaambia kaumu yake, wa'budullah ma lakum min ilahin ghayruhu. Kila nabii alikuwa akiwaambia hivyo. Dawa yao ilikuwa ni moja, mwabudini Allah peke yake, hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Ila kwa sababu ya kupatikana madhaifu na kutokujali na kufuatilia dini ya Uislamu, basi watu wanajikuta wanaingia katika mambo ya kuharibu itikadi zao. Lakini mifano mingine katika wanafunzi, unajua wanafunzi wengine hapa wapo ambao wanafuatilia mipira, si ndio Sheikh? Wapo vijana humu wanafuatilia mipira. Kama wewe huwajui, basi walimu wanawajua na wao pia wanajijua. Sasa huko kwenye mipira huko hizi itikadi zipo za kwenda kwa washirikina, kwenda sijui kwa vitu gani, kuangaliziwa, wanakuwa wanataka wapate ushindi wao, wanaenda kwa waganga kule, na ni jambo linazungumzwa kama vile jambo la kawaida sana, na watu wanalisimulia kwamba sijui mganga fulani kasema kwamba timu fulani ndio inashinda. Na ukichunguza wengi katika washabiki wa mipira ni Waislamu, si ndivyo jamani? Kwa hiyo wanashabikia mipira na wakati huo huo wanachanganya pia na kushabikia itikadi hizi za kishirikina ambazo watu wa mipira wanazitumia kuhakikisha wanafanikiwa katika mipira yao. Hili jambo liko wazi na linasikitisha sana sana sana. Lau kama huyu mwanafunzi wa dini angekuwa kazi yake ni kucheza mpira peke yake, lakini si kushabikia mpira, kwa sababu huu mpira umechanganya yote haya. Na mifano mingine kwa watu wa siasa, watu wanatafuta vyeo, ili pia lipo wazi bayana kabisa mambo yanafanyika haya, si ndio jamani? Lakini hawa watu wanaswali, hawa wanaofanya hivyo wanafanyaje? Wanaswali, wanafunga, bali wengine wanafanya ibada kubwa kama za haji, wanatoa zaka, wanayafanya yote haya pamoja na uchafu mwingine huu ambao wameuchanganya wa ushirikina na mengine mengine ambayo nyinyi mnayajua. Kwa hiyo kutokana na hili basi imefaa sisi tuzinduane katika hili, na kila mmoja wetu awe ni mkumbushaji kwa wenzake, kwa sababu haya mambo yako wazi. Mimi nishakutana nayo haya mambo kwenye magari huko, sikia watu wanasimuliana kule hivi hivi kama ambavyo nimeeleza, na ni kawaida, na ni Waislamu tena, wanaume kwa wanawake. Zamani tulikuwa tunazoea kwamba washabiki wakubwa wa mpira ni wanaume, si ndivyo eh? Lakini sasa hivi hadi wanawake wamo. Lakini pia hawa ambao wanaenda kwa wachungaji, hawa wanaoenda kwa wachungaji, wengi wanaenda kwa wachungaji kupata tiba, si za mashaitani, si za matatizo ya uzazi, si vitu gani, ni akina nani? Ni wanawake, ambao hao wanawake ndio wake zetu, hao wanawake ndio kina nani? Ndio mama zetu, ndio dada zetu, ndio shangazi zetu hao. Na sisi ndio tumepewa madaraka ya kuwasimamia wanawake. Kwa hiyo ikiwa hatutolifahamu hili, basi wao watazidi kudidimia na kupotea zaidi. Tayib, anasema Allah amrehemu, fa inna min a'zami Aujubil wajibat ala almuslim himayata aqidatihi. Hakika miongoni mwa mambo ya lazima, katika mambo ya lazima kwa Muislamu ni kuihami itikadi yake, ni kuihami itikadi yake. Watahdhira mimma yudadduha au yunqisuha, na kuchukua tahadhari katika yale mambo ambayo yanapingana na itikadi hii au yanaipunguza. Wa nadharan likathrati almusha'wadhina walkuhani fi alawinati alakhira wa talbisihim ala awami nnas, na kutazama kutokamana na kukithiri kwa watu wa mazingaombwe. Hawa watu wa mazingaombwe wapo hata mashuleni, wapo wengi sana, lakini pia na waganga katika hizi zama za mwisho wanaingia na wachungaji na wengineo ambao wanafuatwa na vile vitendo vyao vya kuwachanganya watu, hasa hasa wale watu ambao sio wasomi wa dini, yani hawaisomi dini yao. Fi tibbihim wa ilajihim, katika jambo zima la tiba, jambo zima la tiba la kutibu maradhi. Hapa ndio sehemu ambapo watu wengi huwa wanachotwa kwenye upande wa maradhi. Mtu anaweza asifanye ushirikina, lakini Allah akimpa mtihani wa maradhi, tena maradhi yakawa ni makubwa, akasikia bwana mganga fulani anatibu hilo, huyu anaenda, huyu anaenda, huyu tena anakuwa ni Muislamu na anaenda. Yeye anasema bana, Mungu mwenyewe anaona kwamba nimezidiwa. Kwani huyu Mungu anayeona kwamba umezidiwa si ndio aliyekukataza? Sasa kwa nini usiogope kwamba huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala anayekuona kwamba umezidiwa, yeye ndiye aliyekukataza? Hiyo njia ndio ilikuwa njia nzuri sana ya kumuomba Mola wako, kwa sababu wewe ni mudhtar sasa hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anayemjibu mudhtar. Ni mtu aliyedhikika, kisha bananika, yani hana njia, hana kulia wala kushoto. Huyu mtu akiwa kwenye hali kama hii, huwa ni karibu dua yake kukubaliwa. Wewe ukishafikia hapo mpaka unajifikiria kwenda kwa waganga, basi hiyo ni njia nzuri ya kumwomba Mola wako dua ya kukutibu maradhi yako na ukapona, kwa sababu upo katika hali ya mtu aliyedhikika. Ndio maana nyinyi mkiona katika mifano mingi ambayo inatajwa kwamba watu ambao wapo karibu kukubaliwa dua zao ni watu ambao wapo kwenye taabu, kwenye taabu, kama vile msafiri, si ndivyo? Msafiri yupo karibu kukubaliwa dua yake kwa sababu ya mazingira alionayo ya dhiki, kwa inakuwa ni karibu kukubaliwa dua yake. Na wakati huo mtu huwa anakuwa na ikhlas kweli, anakuwa na ikhlas kwa sababu haoni njia nyingine zaidi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata washirikina wamekuwa wakimuomba Allah katika hali kama hizi, na Allah anawakubalia dua zao. Nadhani mnakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Hawa ni wakina nani? Mushrikun. Wakipanda jahazi basi wanaanza kumuomba Allah mukhlisina lahu ad-din, hali ya kumtakasia dini. Kilichowasukuma mpaka wamtakasie Allah dini kitu gani? Haoni msaada mwingine, yaani washafika mwisho, ujanja wao wote umewaisha. Kwa hiyo wanamuona hapa kumwelekea ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wamedhikika kiasi cha kwamba hawana sehemu nyingine ya kukimbilia. Hapo wanamuomba Allah, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Haya, wakishamuomba Allah anafanyaje? Anakubalia, si ndivyo? Allah anasema falamma najjahum ila albar idha hum mushrikun. Allah anapowaokoa akawafikisha nchi kavu kutokana na zile dua zao walizoomba za ikhlas, basi wanaanza kufanya ushirikina wao. Hivi tumeelewana vizuri? Nakusudia hivi, unapokuwa umeumwa ukazidiwa mpaka ukakaribia kwenda kufanya ushirikina, basi hapo sasa ndio sehemu hasa ya kumwelekea Mola wako na kumuomba Ni karibu kukubaliwa dua yako, kwa sababu hiyo ni dua ya mtu aliyefanyaje, aliyedhikika. Ni karibu kujibiwa, kwa sababu huyu mtu wakati huo anakuwa na ikhlasi ya hali ya juu. Tayib. Kwa hiyo hawa waganga wakiwemo wachungaji na wengine mfano wao, wanatumia njia ya tiba kuwavuta watu na kuharibu itikadi zao na kuwaingiza katika njia zao. Hivyo basi umekuja muhadhara huu kwa ajili ya kubainisha haki katika hilo, wa idahi almawaqif alshar'iyya min as-sihr wal-kahana, na kubainisha misimamo ya kisheria katika upande mzima wa uchawi na uganga, wa kaifiyati tadawi almashru', na namna ambavyo mtu anatakiwa ajitibu kwa njia za kisheria. Kwanza kabisa tutazame hapa mashru'iyatu tadawi wal akhdh bil asbab, jambo la kujitibu katika sheria yetu ya Uislamu na kuchukua asbab. Al-Islam la yamna'u al-ilaj bal huwa mashru'un wa mubahun bittifaq. Uislamu hauzuii tiba, haumzuii mtu kujitibu, bali swala zima la mtu kujitibu jambo ambalo ni mubah, inafaa. Mtu akitaka kujitibu basi na ajitibu kwa makubaliano ya wanachuoni. Yajuzu lilmuslim almarid muraja'atu alatibba fi at-takhasusat almukhtalifa, inafaa kabisa kwa Muislamu ambaye ni mgonjwa akawaendea matabibu katika zile fani zao ambazo ni tofauti tofauti, kama vile albatiniya waljirahia walasab, kama vile maradhi ya ndani kama vile kisukari, pressure na mengine mengine, kansa, si vitu gani yale ya ndani ndani, yale maradhi kama hayo. Kwa hiyo kwa Muislamu inafaa kumwendea yule ambaye ni mutakhasis kwenye haya maradhi ili amtibu. Lakini pia maradhi mengine ambayo yanalazimisha mtu afanyie operation, Muislamu anaenda. Muislamu umefungua mlango huo. Au maradhi mengine ya mishipa, maradhi ya mishipa, litashkhisi da wa istimali ad-dawa al-mubah, akaenda kule kwa lengo la kutaka kujua matatizo aliyokuwa nayo na kutumia dawa ambazo zinafaa kisheria. Wal akhdhu bil asbab an-nafi'a la yunafi at-tawakkul 'ala Allah, na swala zima la kuchukua sababu kama hizi ili mtu apone, sababu zenye manufaa, hili jambo halipingani na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, bali ukamilifu wa tawakkul unapatikana kwa kuchukua sababu. Ukamilifu wa tawakkul unapatikana kwa kuchukua sababu, kama ilivyokuja katika athar aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia swala zima la tawakkul. Yani huu ni mfano wa wazi kuonesha kwamba tawakkul inafungamana na sababu. Akasema, law kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Si ndivyo eh? Lau kama nyie mngekuwa mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea. Angalia hapa, haqqa tawakkulihi, haqqa tawakkulihi, yani hapa ndo mahali shahid, uhakika tawakkuli ambayo inakuwa ni ya ukweli hasa. Haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah angekuruzukuni kama anavyomruzuku ndege. Alafu emtazama huyu ndege mwenyewe anayezungumziwa hapa, taghdu khimasan taruhu bitana, anatoka asubuhi akiwa ni hana chochote tumboni, ana njaa, akirejea anarejea amefanyaje? Ameshiba, si ndivyo eh? Kule anakoenda huyo ndege hajui kule anaenda kupata nini, lakini anamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anaenda kuchukua riziki. Lakini je, huyo ndege amefanya sababu au hajafanya sababu? Kafanya sababu, si ndivyo eh?
Ambayo ni ipi? Ametoka kaenda kutafuta huko, Allah anampa. Kwa na wewe lazima upate kufanya sababu, umtegemee Allah kupitia ile sababu yako ambayo unaifanya. Wazi? Hivyo hivyo mtu anapokuwa anaumwa kwenda kuchukua dawa na kumeza hakumaanishi kwamba yeye hamtegemei nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali anatakiwa atumie dawa na aendelee, asikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah, tafuteni dawa.